Kuanzia Adamson na wengine, si ndio?
Thank you, Adamson. Say, I think kwa hii maneno ya kazi, because we have serious professionals sitting here, tutakaa kama leaders tuandike a few names, then we can forward to the
Yeah, mulete, then governor will also do it pole pole, sababu Kenya ni kubwa.
Yeah. Okay.
Tumesha safiri safari kidogo. Tulianza na Banis. Sasa mumesema kuna huyo kijana, huyo professional from Nyiro.
Samburu North.
Ehe, tutaona vile tutafanya, and there are many others. Na huyo Eli, huyo sijui whether he has reported already. Sijui kama Eli umereport ama bado.
I'm a report.
Very good. Huyo sasa ako hapa.
I can answer for him.
But we may not do for everybody at the same time.
Yep.
Kwa sababu mambo ni polepole. Hata Alois recently tulipatia something ya kushikilia. Yule Ntoimanga. Because we need the face of Kenya in government. So we will see what to do. Just clarify for me. Nimesikia the two presenters wamesema turudishe SOG. Si ndio hiyo? Sawa. Alafu nimesikia pia hii 5 million ya hii shule ya Kisima, who promised it? Rais. Former DP, it's okay, no problem.
No, for
No problem. Bora alikuwa kwa ofisi, hiyo ni promise ya serikali. We will. Yeah, that's a promise by government. Okay, alafu KMTC umesema ya Maralal, what about it? I didn't get the point on KMTC. Naisula? It's not stalled. Imeanza. Iko na pesa. Is there a contractor hapo? So ni na, okay, why? Tafuatilia KMTC. Thank you.
Okay. So, Your Excellency, unaona nang'ana. Tuko na mtu anaitwa Michael Leleruk. Tafadhali Leleruk, karibia. Yeye ndio anaongea on behalf of Samburu East. All these people are chosen by the people seated here. Sio sisi, sio governor, sio sisi.
His Excellency Professor Kithure Kindiki, the Deputy President of the Republic of Kenya, all protocols observed. Ladies and gentlemen, good afternoon. Hey, Serian, Your Excellency, mimi naitwa Mike Lelero, kutoka Wamba. Na wanasemanga Wamba ni wembe. Wameamua kuandika speech yao kidogo. So I kindly request just to read quickly. Your Excellency, first and foremost, let me take this early opportunity to thank His Excellency, the Deputy President, for according us this chance to have a conversation regarding the Samburu populace. We congratulate you for your appointment to the office of the Deputy President. We also appreciate your support during the intercommunity conflicts that saw you deploy the armed forces to calm the situation in Samburu West constituency. Your Excellency, Samburu is a county with an established estimated number of 158,266 youths, according to Census 2019. Over 80% of these youths have gone to school and most possess degree certificates. One of the main challenges facing our youth today is unemployment, which has forced some to go into drugs, join banditry, and other vices. It is the plight of the Samburu, who are also a minority in the country, that they can be considered in the national government employment and given an opportunity to acquire jobs abroad through the current government strategy on labor mobility. Your Excellency, the young people are the backbone of our society and the driving force in our economy. Given opportunity resources like capital for startup business, the youth will be empowered and we will realize our county development as well as the country at large. This is therefore to further request for Samburu youth to be given access to financial resources, trainings and entrepreneurships So that they can venture into business. Your Excellency, road infrastructure plays a critical role in inspiring our economic development. It's our prayer to you once again to follow up on His Excellency the Deputy President, sorry, His Excellency the President, Dr. William Samoei Ruto, promised to tarmac various roads across Samburu County in his visit to the county during Ma Cultural Festival held at last year, which also Hon Senator Dr. Stephen Lelegwe has also presented this request at the Senate. Most of our roads are in a bad shape, which is a big hindrance to our network with the rest of the country. Your Excellency, on matters security, Samburu County still faces challenges of insecurity in our borders. In this, I can clearly put it as the Samburu are mostly learned and have no business in the traditional conflict with our neighbors. But all the same, we are being attacked and we end up losing lives of promising young people to the hands of bandits. Recently, we lost one of our leaders, Hon Leshimbro. May his soul rest in peace. This brings me to my request of enhancing security in our county as well as sensitizing our community and our neighbors on the need for a peaceful coexistence so that we can develop our regions. Having said that, they also summarized in small points that
Hakuna mtu mwingine angeweza kufanya ile kazi Kindiki amefanya. So nataka kusema mbele yenu leo mimi ndio nilichokoza Kindiki na nataka kusema pole mbele ya kila mtu. Lakini pia Your Excellency, you should understand my problems here. Mimi nilikuwa naamka saa 8 usiku napigiwa naambiwa mtu wetu ameuawa. You know, I cry all night. So nisamehe. Haya. MCAs wetu, what I will do, Your Excellency, I will take 2-3 groups this way. Naomba tu kwa heshima. Nichukue MCAs wasimame, speaker aongee. Alafu kuna watu hapa aspirants kama kina Violet Siambe na wengine wataniua kama sitaruhusu hawa. So mtaniruhusu tu nipe hawa. Unajua mimi sitaki kutoka hapa nikiwa nimekasirikiwa na mtu. Naomba tu kwa heshima yenu. Alafu pia nikimaliza hapo naomba tu mandugu, hii former leaders hakuna mtu ameua, wacha tu waongee, waseme. So 3 groups tu. Nikimaliza wacha wachukue nafasi yangu kidogo kidogo, alafu baadaye. Lakini msiongee siasa. Unaona mnajua mtanikasirishia pia na wale watu wako viti sahi. So msikasirishe hawa, kuja hapa sema maendeleo kila mtu. Speaker kuja sema maendeleo yako kama huko. Nai kuja. Oh, simama kwanza MCAs, simama simama simama. Waheshimiwa, waheshimiwa county, Your Excellency, you can see you've done a good job. Hakuna ile amebaki, wamekuja hapa. Na Your Excellency wakisimama, mimi nataka kusema hakuna watu nyinyi mmeweka taabu kama sisi governors hii wakati. Mmeweka hii watu njaa MCAs ya Kenya na hiyo inaumiza sisi. Please muongee maneno ya kuongezea watu mshahara wao. Unajua hata wakiwa sawa hata watakacho kukasirika na mimi, lakini wakati mshahara kwa kidogo wanaanza kusema governor ni mtu bure, na unaelewa hivyo vitu. So tafadhali, maybe at some point the world should sit down, the Kenya. Hakuna haja MCA ashike 100,000 na mbunge anaenda na milioni 2 nyumbani kila mwezi. No, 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 it's not fair. Haya, milioni 1. Wamenikasirikia, wamesema haya. Wabunge wananiambia nimekosea. Haya. Haya. Wanasema vile, haya hakuna haja mheshimiwa MP apate 800,000 alafu MCA apate 100. Hata ikuwe nusu tu. Yangu inakuanga 900. Wanani hawa? Haya, wamekataa. Wanasema achana na MCAs. So hata mimi nilikuwa nawatetea na muongei, unasikia ile mama ananyorosa nyinyi. Sasa kwa niaba ya MCAs, wacha turuhusu speaker aongee.
So Your Excellency, the Deputy President, now all the protocol observed. Kwa sababu ya muda, mimi nataka kuwasalimia habari raia yetu kutoka Samburu. Habari zenu nyinyi wote.
Eserian Poki. Mimi kuna pia vita ambayo mimi najua governor ataniachia kwa sababu hao MCAs wote walikuwa wanataka kusema kitu moja moja, na because hakuna nafasi, Your Excellency, mimi nataka kuombea hawa, maybe some other time tuite hawa tukae chini MCAs peke yao, kila mtu aseme issue yake ya ward yake. Hapo utakuwa umenisaidia mimi.
Wewe nisaidie. Your Excellency, unajua hata mimi nimekuwa mkubwa siku hizi, governor sio mtu mdogo. Mimi nakuomba tu after wewe ndio uliniambia niite hii watu. Nilipiga simu nikaniambia sanya Samburu. In the next few months or month, tafadhali niruhusu nilete MCAs ya Samburu wakuone naongea hapo.
Asante sana. Sasa hiyo mimi nimesaidiwa, siwezi pigwa tukirudi huko. Asante sana. So in the next 1 or 2 weeks, wacha tulete MCAs. 1 month. Deputy President amesema 1 month. Governor atakumbushe. Asante sana. Ya pili, Your Excellency, wakati nilipewa nafasi niongee, kuna MCA kutoka Nyiro hapa ameniambia tu kwa sababu tunakumbusha the Deputy President ile kitu ambaye the other Deputy President alipromise. Anasema kuna mahali inaitwa Loruko walipromise gari ya security. So Loruko. So Lemosa amesema kwamba tukukumbushe at least watu wapo pia wapate, na mimi najua Mheshimiwa Eli huko ni mwali yake, wameambiwa mambo ya gari ya security, and I hope pia tunakuomba vile utafanya Kisima Girls pia usaidie hawa. Thank you. Sijamaliza. So, ya mwisho ni mambo ya yale yote ambayo imesemekana hapa, Your Excellency, pia sisi kama MCAs tunaomba hayo yote yatendeke, na pia tutaendelea kukumbusha kama kuna ingine ambaye, kwa sababu najua kuna nyingi ambayo tumesahau, lakini hizo ndio priorities, kama mambo ya barabara, kama tulikuwa tumesema ianze Maralal iende Kisima, from Kisima iende Wamba, na pia watu wa East wanaomba kutoka Lerata, si mbaya yote mbili ikianza safari moja, ile ingine ianze Wamba na ingine ianze Maralal, sikutane katikati kuliko tuache moja. So mimi naomba pia tuendelee na hiyo. Asante sana na Mungu awabariki.
Very good. Sasa naomba kwa heshima wale wanatafuta MP hapa ni mahali kubwa, tuache hawa. Lakini wale wanatafuta ile kitu kubwa kama yangu, wacha tu niwape dakika moja moja, si ndio? So na watakuja pamoja wote hapa because of the interest of time. Na pia nilisema msiongee siasa sasa, lakini muongee tu, si hiyo ndio kazi yenu. Haya, Josephine Kulea, Aviole Siampe, La Samana, Lautani yangu Leseto, kujeni hapa tafadhali, mseme kitu. Oe. Kalo to forma, enda balai. Haya, instructions from the Deputy President of Kenya. Yeye alikataa kuvaa shuka leo because hataki siasa. So hata nyinyi mkisimama hapa amesema siasa ikae kando kidogo. Maendeleo tu. Hata lakini mimi nitaongea kidogo tu. Sitaongea, I'm kidding. Haya, come on. Aviole Siampe. Kujeni tu. You know, I am trying to borrow time ya wabunge who are sitting now. So that's why najaribu kuleta nyinyi pamoja ndio nisiharibu maneno. So any of you can start, ndio isisemekane mimi ndio nimechagua.
Your Excellency, the Deputy President of Kenya, I'm honored to be here today standing before you and before the face of Samburu, and I greet them all. Habari zenu? Yeah, first, for me, I want to stress, I want to give more emphasis on what has been asked before, especially the jobs for the younger generation. In fact, majority, almost, I can say 80% of Samburus are unemployed. That is true.
In the last governments, we used to have, at a higher level, we had the PS, we had a higher commissioner somewhere. And that's why you find so much people even trying to fight for these seats. So just try to consider us, reinstate us, to have a PS, to have a commissioner, and to have some higher people, at least, because we are few even in numbers. And the moment you consider us, you will actually have solved the problem of Samburu. The other thing is the issue of security. That one will not go unsaid. I think put it priority number one in your list. And then the other thing, finally, consider that boy from Europe, your most favorite place. Michael again, when you do that, we guarantee you everything. Thank you.
Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, Abraham Kindiki, Professor. I'm Dr. Tera Saidimu. Tera is a father of Abraham.